TV. Ninaripoti kutoka jijini Mwanza na hapa nipo katika chuo cha Biblia cha Lake Victoria, na liko tukio la uzinduzi wa ukumbi mkubwa ambao utazinduliwa rasmi na Askofu Mkuu wa Kanisa la TAG Dr. Barnabas Mtokambali. Na NYTV tumekwisha kufika eneo la tukio ili kuhakikisha tunakuhabarisha kila kinachoendelea kutokea hapa katika chuo cha Biblia cha Lake Victoria jijini Mwanza.
Sasa tunazindua jiwe la uzinduzi wa nyumba hii ya Mungu
Now, we are inaugurating the foundation for launching up the building of God.
katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu mmoja.
In the name of the Father, and God the Son, and God the Holy Spirit. Three in one.
Amen. Amen. In appreciation of Reverend Rick Rolma
Kwa namna ya kutambua na kumpongeza Mchungaji Rick Roma
and Lincoln Christ Place Church
na kanisa la Lincoln Christ Church kwa utoaji wao wa karimu
generous support, the Victorious Life City Center building
kwa ajili ya jengo la Victorious Life Center
is dedicated on this day of 8th of November 2023
linawekwa wakfu leo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2023
for the glory of God
kwa ajili ya utukufu wa Mungu
by Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali,
na Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali,
the General Superintendent
askofu mkuu
of Tanzania Assemblies of God.
wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God.
Tunakupenda Ewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ee Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
O Lord, our God, our Lord Jesus Christ,
tunakushukuru kwa kuchagua ukumbi huu kuwa nyumba yako.
we thank you for choosing this hall to be your house.
Sasa tunakuomba ee Bwana,
So now we pray, O Lord,
macho yako yafunguke
let thy eyes be open
kusikia, kuwaona watu wako wa kike na wa kiume waabuduo katika nyumba hii.
to hear your children, men and women, worshiping in this place.
Macho yako yafunguke
Let your eyes be open
kwa watu wote wa ndani na nje watakaotumia ukumbi huu.
for all the people from within and outside who shall use this hall.
Bwana, tunakuomba
Oh Lord, we pray,
macho yako, masikio yako yafunguke
let their ears be open
kusikia dua,
to hear the prayer and the prayer supplications
sala na maombi ya watu wako wafanyao mahali hapa.
and all the prayers of the people who shall be doing them here.
You hear their cries.
Sikia maombolezo yao, sikia haja zao, na Bwana uwajibu kwa kadiri ya wema na ukarimu wako.
You hear their mournings. You hear their needs. And Lord, you answer them in accordance to your grace and goodwill.
Bwana, tunaomba uwepo wako utawale katika nyumba hii
Oh Lord, we pray your presence will reign supreme in this house
siku zote za uhai wa nyumba hii, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
all the days of this building. In the name of the Lord God, the Son, and the Holy Spirit.
Sasa tunaizindua milango ya nyumba hii
Now we lay open, Lord, the doors of this for your work,
kwa ajili ya kazi yako kwa taifa la Tanzania
for the nation of Tanzania and the world at large.
na dunia kwa ujumla. Amen.
Amen.
Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa. Wastahili, wastahili.
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, Bwana wastahili.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana nguvu zake. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, wakati huu sasa ni wa kipindi maalum, nimwombe mwenyekiti wa kanda Askofu Sekesela aendelee kwenda kwa ajili ya kufungua kwa maombi ili tuendelee na ratiba. Karibu Baba Askofu.
Now it is the time that we invite the chairman of the Lake Region to open with a word of prayer.
Naomba hebu tufumbe macho tuombe.
Please let us close our eyes as we pray.
Ee Mungu Baba,
Oh Lord God,
wewe uliyezifanya mbingu na nchi,
you who made the heavens and the earth,
tuko hapa kuliadhimisha jina lako
we are here to uplift your name
kwa yale yote uliyotuwezesha kuyafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
for all that you have helped us to accomplish in your name.
Ibada hii ni ibada maalum ya sifa na shukrani kwako
This is a very special service of thanks and honor to you.
Baba. Tunanyenyekea na kujiweka mikononi mwako.
Lord, we humble and place ourselves in your hands.
Tunaomba yale yote yatakayofanyika ndani ya jengo hili
We pray that whatever will be done in this building,
yakakuinue wewe,
it will lift you up.
yalete heshima na utukufu kwako.
Let it bring glory and honor to you.
Wabariki wasemaji wote watakaokuwa wanasema katikati ya mkutano huu,
Bless all the speakers who will be speaking in this congregation.
maana wewe ni Mungu unayeketi katikati ya sifa za watu wako.
Because of a God who sits in the praises of your children.
Tunafurahi na kushangilia maajabu unayoyatenda kwetu.
We are joyful and we celebrate for these wonders.
Asante Baba yetu na Mungu wetu.
Thank you, our God and our Father.
Tunaomba na kujiweka mikononi mwako
We pray and commit in your hands.
kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
In the name of our Lord and our Savior Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kwa Yesu.